TRA imekutana na wahasibu na wakaguzi wa taasisi na idara mbalimbali za serikali ili kuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kodi ikiwemo namna ya kuitekeleza sheria ya kodi na mapato.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Charles Kichere amesema katika semina hiyo wamelenga zaidi kodi ya zuio kufuatia serikali kuwa mnunuzi mkubwa wa bidhaa na huduma, ambapo sheria inawataka wahasibu na wakaguzi wanapofanya malipo wakate kodi ya zuio kwa walipwaji, suala ambalo limekuwa na changamoto kubwa katika uelewa wa namna ya kutekeleza sheria hiyo.
Ni muhimu watu walipe kodi kwa maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Rais anapambana sana kuhakikisha kwamba nchi inajitegemea, kama anavyosema ni tajiri, na serikali haina shamba, shamba la serikali ni kodi. Kwa hiyo watu walipe kodi.
Na sisi commitment yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu ya kodi kwa wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za serikali, taasisi zisizo za serikali na taasisi ambazo pia hazifanyi biashara lakini zina wajibu wa ku.
Washiriki wa semina hiyo wamesema kutolewa kwa semina hiyo kutaweza kufanikisha kufikiwa kwa lengo la serikali la kukusanya shilingi trilioni 17.1 katika mwaka wa fedha 2017-2018.
Itatusaidia kuweza kujua ni kiasi gani serikali inaweza kukusanya mapato yake, na kama tulivyoambiwa na kamishina kwamba lengo la TRA katika kukusanya mapato linatakiwa liwe lifikie trilioni 17.
Semina hii itatusaidia sana hasa wahasibu pamoja na wakaguzi kuhakikisha kwamba kodi ya zuio tunaiassess kwa usahihi, lakini pia inawasilishwa kwa wakati.
Dorcas Raimus Mtenga, Channel 10.